Haya, leo ni siku ya tarehe 21 mwezi wa 5. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo amekabidhiwa hii ni dummy check ama cheki ambayo inawakilisha kiwango cha fedha ambacho kampuni ya simu ya Tanzania TTCL imetoa kama gawio kwa serikali, na imetoa kiasi cha shilingi bilioni 2.1. Ni pesa nzuri sana kwa kampuni ya TTCL ambayo miaka kama miwili ama mitatu iliyopita ilikuwa ni kampuni ambayo inaelekea Kibra, ilikuwa inatetereka kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Teteleka kidogo.
Magufuli ndio hivyo tena limerudi kwenye chati na kuona kwamba imetoa kiasi cha fedha shilingi bilioni 2.1 kama gawio kwa mwaka ni jambo kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo amezungumza, atazungumza na Chris Favors hapa, lakini kwanza nikueleze kile ambacho amekizungumza. Kwanza ametoa mwezi mmoja kwa wasiotumia TTCL serikalini kuanza mara moja. So hii ni habari ambayo imeandikwa katika website ya Mwananchi, ningependa nisome kama ilivyo. Wanasema Rais John Magufuli ametoa mwezi mmoja kwa ofisi yake na wizara mbalimbali ambazo bado hazijaanza kutumia huduma za shirika la mawasiliano ya Tanzania TTCL kuanza kutumia. Kiongozi mkuu huyo wa nchi ametoa kauli hiyo Jumanne Mei 21 mwaka 2019, ikiwa ni muda mfupi baada ya kusomwa kwa majina ya ofisi zinazotumia mtandao wa mawasiliano wa TTCL, huku ofisi ya rais ikiwa miongoni mwa zinazotumia mtandao huo. Akizungumza katika hafla kupokea gawio la TTCL walilotoa kwa serikali, Rais Magufuli amesema mbali na ofisi yake pia amesikitika kutosikia Chama cha Mapinduzi CCM kutumia mtandao huo licha ya kuwa katibu mkuu wake Dr. Bashiru Ali ni mzalendo. Hapa wamemnukuu, inaonekana hawa wanaopinga hata kwenye ofisi yangu wamo. Sasa kama wananisikia au kama huwa wananisindikiza sindikiza, nataka katika kipindi cha mwezi mmoja tuanze kutumia simu za TTCL. Sio ofisi ya rais, sio wizara ya fedha, maana yake tunazungumzia maneno zaidi kuliko vitendo. Sasa sifahamu wafanyakazi wenzangu wa TTCL, sijui nifanye nini hapa. Mimi na line ya TTCL najilipia mwenyewe, lakini naweza kumuuliza mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ukakuta hana line ya TTCL, amesema Magufuli. Ameongeza, ni lazima tuwe wazalendo kwa sababu bila kufanya hivyo tutachezewa mno. Tusipowaimarisha hawa TTCL hatutafika sehemu yoyote. Sijasema msiwe na line nyingine, lakini kuna ubaya gani serikalini wakasema ukitaka kulipiwa simu ni TTCL? Unaona, kwa hiyo ameipigia debe TTCL kwa wafanyakazi wa serikalini katika wizara mbalimbali kuhakikisha kwamba walau wanatumia simu za line za TTCL.
TTCL. Yeah.
Nianze kwanza na wewe Chris Favors. Una line ya TTCL mzee? Kama mzalendo.
By the way, nilikuwepo nayo ila kuna mambo yalitokea katikati hapa nikaacha kuitumia.
Ikawaje tena? Okay.
Ila ni wana huduma nzuri sana. Nilikuwa naitumia.
Yeah, by the way, mimi pia kuna rafiki yangu alinishawishi sana akaniambia bana, TTCL internet yao ina spidi kama yote. So nikachukua, lakini bahati mbaya sijui ikawaje ile line tena nikaipoteza.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo sijaitumia TTCL kwa muda mrefu, lakini sio vibaya. Unajua, kwa mfano hapa mwisho amesema jambo zuri sana. Kwa mfano mimi na line mbili za mitandao tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo sio mbaya kwa mimi kuongeza tena nyingine ya TTCL ama nikatumia labda kwa ajili ya internet. Kwa hiki ndio kitu ambacho amekisisitiza kwamba ni aibu mfanyakazi wa serikalini halafu hauungi mkono kampuni ya serikali ambayo ukifanya hivyo unaipa nguvu zaidi.
Kabisa.
Kwa hamna ubaya, sio?
Hapo ndo swala la uzalendo nasema linakuja. Yeah.
Yeah, kwa sababu kama mwananchi wa kawaida ameweza kutumia line ya TTCL, kwa nini mfanyakazi wa serikali yeye ameshindwa kufanya hivyo?
Yeah, na utakumbuka kwamba mbali na wataka watumie mtandao wa TTCL, mtandao ulipotea kwa muda na pengine watu wengi wamekuwa wazito kuuamini kutokana na ustahimilivu wa mtandao baada ya kupotea, na sasa hivi umerudi na wenyewe wamekuwa na slogan yao wanasema rudi nyumbani kumenoga, au sio?
Yeah.
Imekuwa ni slogan maarufu sana na hii watu wengi imewachukua muda sana kuipokea na kuweza kuamini huduma ambazo zinatolewa na mtandao wa TTCL. By the way, kuna watu ambao waliobahatika kutumia kama mimi ni shahidi wa hii. Nani mabando yao ni mabando fulani ambao rahisi sana ama kwa bei nafuu sana unaweza kuyapata. Sasa inawezekana Mheshimiwa Rais anasema ameona baadhi ya watu wengine ambao wako serikalini wameshindwa kutumia kutokana na mazoea alafu na ile imani. Unajua sio kitu rahisi sasa hivi. Watu hawapendi kuona ule usumbufu, like unaenda sehemu fulani network haipo, maeneo fulani network hakuna. So unaweza kaona kwa TTCL ambayo imerejea hivi karibuni imekuwa ni vigumu sana wananchi kuipokea kirahisi. Na by the way, kama anavyozungumzia swala la uzalendo ni jambo la msingi sana kwa sababu impact ya hiki anachokifanya unaweza tusiione sasa hivi tukaja kuiona baadaye.
Also.
Kwa nini? Mitandao hii mingine ilikuwa inajipa challenge yenyewe kwa yenyewe na Hao walikuwa wanajua, kwa sababu kama ni makampuni private wanaweza wakakaa wakaamua wakafanya maamuzi yao, okay, this time twende na viwango hivi, mabando tuuze kwa gharama hii na vitu vingine. Mbali na kwamba wanakuwa na ofa ambazo wanazitoa, lakini wanakuwa wameweka kujipendelea wao, tunaweza kusema. Sasa TTCL wakija kuleta changamoto nyingine wakashusha bei ya huduma zao, unaweza ukaona pengine Watanzania inabidi tuwe wazalendo sasa kuhakikisha tuna support makampuni ya nyumbani kwetu, kwa sababu hii kama itasimama basi itakuwa inawapa adabu haya makampuni mengine ambayo ni private kutoa huduma ambazo zinastahili na affordable kwa wananchi.
Na mwisho wa siku competition katika sekta ya mawasiliano hasa mitandao ya simu sio ya ajabu kwa sababu kuna mitandao mingi. I mean, Tigo, Vodacom, Airtel, Zantel, Halopesa, I mean Halotel, sio?
Zantel, yeah. Halotel, yeah.
Nimesema pia hiyo kwa maana ya pesa, Halo Pesa, M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, au pia wana nini?
Yeah.
TTCL Pesa wanahitaji T-Pesa, sio?
T-Pesa wanaita. T-Pesa.
Kwa hiyo pengine mwanzoni wakati TTCL inajidhatiti, wengine walikuwa wanasema okay, nitatumiaje TTCL wakati haina mfumo wa kutumia na pesa, lakini pia yenyewe na yenyewe ipo katika huo utumiaji wa pesa, kila huduma ambayo simu yes, na hata katika ile wanasema ni kujitumia kutoka kwa mtandao mwingine kwenda mtandao mwingine, hata TTCL pia imo.
Yeah. Wameweka kila huduma ambayo unaipata kwenye mitandao mingine. Yeah.
Kwa hiyo unachoweza ukipata katika makampuni mengine ndicho ambacho unakipata TTCL.
Kila kitu, yeah.
Kwa hiyo sioni kama ni kitu kibaya sana kusupport kwamba kwa option aliyoitoa kwamba sio vibaya kutumia makampuni mengine, lakini ni aibu kuona kwamba yani hii unaiona kama mieyusho,
Una line ya mtandao wa nyumbani kabisa. Maana ndio shirika letu hilo nasema.
au sio? Kwa hiyo yes, tumpe support kwa wafanyakazi wa serikali ambao wanatusikiliza hapa na mzalendo mwingine Tanzania, hebu ujaribu kupata pia line ya TTCL kuongezea katika line zingine ulizonazo. Siku hizi unajua kuna ile, kwa sababu tunakoelekea inabidi unaweza ukawa na line moja ya mtandao tofauti. Au yani unaweza ukawa na line moja katika kila mtandao as long as unapitia katika ile process ambayo wanaitangaza sasa hivi kwenda kufanya kujiorodhesha kwa mfumo wa kuweka alama za vidole, kujiandikisha kielektroniki kutumia kitambulisho cha NIDA.
Yeah. Yeah.
By the way, unacho mzee?
Ame cancel kwanza mheshimiwa ile.
Yeah, I mean inaendelea lakini sema hapa muda mpaka mwezi wa 12.
Muda amesogeza muda, yeah. Ile deadline imekuwa, yeah.
Maana ilikuwa mzigo ulikuwa uishe mapema, lakini wamesema at least mpaka mwezi wa 12 watu waendelee kufanya hivyo kwa sababu vitambulisho vya NIDA sio kila Mtanzania anavyo.
Yeah.
Wewe unacho?
Tatizo nililonalo mimi sina kwanza kitambulisho la kwanza.
Wewe unacho kwanza?
Na hilo ndo tatizo kubwa kwa sababu vimekuwa vina process sana kuvipata.
Changamka mzee. Yeah.
Sio kitu rahisi leo kwenda ukapata NIDA kirahisi. Na unajua tena majukumu yetu ya kazi.
Yeah.
Huwezi ukatenga muda wako like mwezi mzima unafuatilia kitambulisho. Ni jambo ambalo kweli Mheshimiwa Rais mwenyewe ameongea siku ile, ndo hali iliyopo. Ndio maana unakuta hata watu wengi, mimi sina kitambulisho cha taifa.
Okay.
Nadhani hata watu wengi vile vile hawana.
Nikupe tip, kitambulisho cha taifa ukipata haraka.
Maybe.
Kwanza inabidi uwahi kwanza.
Okay.
Yaani saa 12 kasoro huo umeshafika pale eneo la tukio.
Tukio.
Sababu watu wanakuwa wengi. Ukijidanganya unaenda saa 3 kujipanga mstari, unakutana na mstari kama wote. Kwa hiyo mimi kipindi nafuatilia nilikuwa sijui bana, nikaenda eti saa 6.
Bwana.
Nikaambiwa see muda ushaisha hapa. Sasa hivi tunatupokei tena, tuna process nyingine inafuata. Kwa hiyo inabidi urudi asubuhi. Kesho yake nikawahi mapema saa 12 kasoro nishafika, nikajipanga, nikahudumiwa na nini, kwa watu hawakuwa wengi, nikasubiri. Unasubiri at least mwezi mmoja. Lakini sasa hivi wanasema imekuwa process ndefu kidogo sababu watu ni wengi, kwa hiyo unaweza ukakaa muda kidogo.
Tatizo ndo hilo sasa, yeah.
Lakini sasa hivi kidogo vinachukua muda, lakini enzi hizo ilikuwa tu ni rahisi. Kwa hiyo nadhani tukishafika sasa katika hiyo kwamba kila mmoja ana kitambulisho cha NIDA, unaweza ukawa na line ya TTCL, una line ya Tigo, una line ya Airtel, na wewe mwenyewe unakuwa unajivinjari tu kule unakotaka.
Yeah. Kabisa. Na kitu kingine watu wanaweza kawa wafahamu kwamba TTCL vile vile wana 4G.
Yeah.
Huduma ya 4G kama ilivyo kwenye mitandao mingine, kwa sababu sasa hivi 3G watu washahama huko na mitandao mingi sana wanatoa huduma hiyo ya 4G. Vile vile hata TTCL wana hiyo huduma.
Au sio?
Yeah.
4G yenyewe yani.
Yeah, sio mchezo na ina speed kubwa sana wewe.
Kama una labda una install app kutoka Google Play, kama ni MB 18 20, unashangaa inakuwa inapiga MB 3 per second.
Yeah. Yeah.
Kidogo tu tayari ishamaliza, unaanza kutumia app hiyo.
Ishamaliza. Yeah.
Kwa hiyo nadhani kitu kizuri, mimi namsupport Rais kwa hiki ambacho amekifanya, kwa maana kwamba kuweza kuyapa nguvu makampuni ya kizalendo, lakini pia kwa option ambayo ameitoa nzuri zaidi kwamba sio lazima, sio kuyaumiza makampuni mengine, kwamba wewe unaweza ukaendelea kutumia line ya TTCL, ukawa na line ya TTCL, lakini pia katika mitandao mingine ukawa nayo.
That's right.
Lakini hii of course ametoa wito zaidi kwa wafanyakazi wa serikalini, lakini pia kizalendo, hata sisi wenyewe ambao hatuko kwenye serikali tunaweza tukamsupport kwa namna moja ama nyingine.
Hata sisi wa Tanzania. Yeah.
Lakini kingine pia katika makabidhiano hayo ameziomba pia sekta ama ofisi zingine za serikali ziweze pia kutoa mchango ama gawio lolote kwa serikali, au sio?
Kwa serikali.
Kwa hiyo amewatania pia mpaka hata polisi, unajua zile.
Kutokana na faida ambayo wameitengeneza. I say so mchezo.
Yeah. Kwa hiyo he's serious na lengo lake ni hilo, kuhakikisha kwamba serikali inajijengea nguvu yenyewe, kuhakikisha kwamba inapata pesa yake ya ndani na zinazotokana na kazi zinazofanywa humu ndani na makampuni na ofisi za serikali, kwa sababu kama jeshi na biashara inafanya, I mean, ina shughuli inafanya kama zile Suma JKT.
Kabisa. Yeah. Yeah, wanafanya ujenzi wale.
Ameisifia pia Suma JKT kwamba walitoa gawio.
Wanafanya ujenzi wale jamani wabaya sana kwenye kujenga.
Unaona?
Yeah.
Yeah. Hata kwenye baadhi ya maofisi tunaona wanalinda pale na jezi zao zile za kupendeza sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kuona kwamba amezipa changamoto ofisi zingine pia zichangamkie katika kuhakikisha wanaisaidia serikali katika kuongezea, I mean, budget na mambo ni mengi ujue. Kuna ujenzi wa barabara, mahospitali, mishahara vile vile, unajua, na huduma za kijamii.
Yeah, kabisa. Na huduma za kijamii zingine. Yeah.
So wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.